Leo tutataka kujifunza kidogo jambo. Kama unataka kuandika title, andika barua saba kwa makanisa saba. Barua saba kwa makanisa saba. Seven letters to seven churches, kama unataka kuandika Kiingereza. Ah. Kuna mtu kalamu yake imepata shida hapa. Naona zipo za kutosha. Kalamu ziko pale, mnateseka watumishi wa Bwana. Andika barua saba kwa makanisa saba. Najua ukishasema hivyo tayari wameshafika Ufunuo. Wameshafunuliwa. Kama ni makanisa ya JFG. Bwana Yesu asifiwe. Okay, tumemaliza series ya thawabu na inatupa mlango wa kuanza kuangalia baadhi ya mambo mengine ya msingi ya kutujenga hatua kwa hatua. Tuliangalia thawabu ni nini, rewards, na tukatofautisha thawabu na wokovu. Tukasema wokovu sio thawabu, sawa, lakini katika wokovu kuna thawabu. Nakumbuka? Tukasema wokovu ni kazi ya Mungu pekee, hakuna mtu anaweza kaongeza chochote juu ya hiyo kazi. 100% God's business. Kwa hiyo ikifika swala la wokovu, wanadamu wote ni waokolewa, sio waokoaji wenza. Bwana asifiwe. Lakini swali likawa linakuja, tukaangalia na baadhi ya maandiko, vipi kuhusu mwenendo? Tukasema sababu ya kwanza ya mwamini kuwa na mwenendo unaofaa kwa habari ya tabia, conduct, na kwa habari ya Injili ni nini? Asili yake, si ndio eh? Asili aliyopokea. Ndio maana kwenye Wagalatia 5:22 anasema tunda la Roho ni upendo. Tunda kwa maana ya product au matokeo ya kuwa na Roho wa Mungu ndani yako. Kwa lugha rahisi, actually kwa utafiti mdogo tu niliokuwa nafanya, ni vigumu kabisa mtu asiyemwamini Mungu akawa na upendo, hata kama akisema napenda. Haleluya! Ni vigumu kabisa, sema ni vigumu. Actually haiwezekani asiyeamini akapenda. Sasa yule anayekuambia I love you ana maana gani? Haleluya! Mtu anakuambia I love you ana maana gani? Sasa kama asiyeamini I love you so, jamani, yule ndugu anao upendo ninyi. Changamoto ya kwanza tunayoona ni kwamba tunapoona matendo yanayoelezea upendo tunafikiri yametokana na nia ya upendo. Kwa mfano, ukimkuta mtu ameenda kwenye vituo vya watoto yatima, ni rahisi ukahisi kwamba anapenda, si ndio? Eh? Unaona kabisa sometime anatoa na machozi anatoka, anaumia, Anaumia, kaacha milioni 20 kwa watoto yatima, kawajengea nini? Anasema wow, sijawahi kuona mtu mwenye upendo kama huu, sijawahi ona upendo kama huu. Umeona eh? Anasema huu upendo sio wa kawaida kabisa. Au kakuta mtu kuna stories tokea hapo kati, watu wanasema usimsomeshe mchumba, asomeshwi. Wengine wanasema ukimsomesha msomeshe chuo cha Biblia, akikupiga chini akamtumikia Mungu. Ikawa wameedit kidogo, sio sasa asomeshwi, ikitokea umesomesha mpeleke chuo cha theolojia, ili angalau kilabuti angalau akafanya utumishi, asema wow, amekuwa mtumishi wa Bwana. Well, alafu naona mbona unanisaidia sana hivi, yaani msomeshwaji sasa anasema ni kwa sababu nakupenda sana. Okay. Watu wakifikaga chuo kikuu kuna kama vile kuna vitu vinabadilika huko kwenye ufahamu, ghafla choices zinaanza kuchange. Unakuta mimi siwezi kuolewa na hili jamaa hili, Sasa angalia, angalia seti ziko hapa, sample zimekaa vizuri kabisa. Unasema wow. Alafu kute yule hajamaliza darasa la saba ila amepump in na nini, ada imelipwa na nini, unaishi maisha class chuo kikuu. Aliyekupa class anambia a baba, sikia, yaani unaniacha mimi nitakuwa hakika. Yule ambaye alikuwa anatoka nini kwa upendo. Okay, ule ulikuwa ni upendo au ulikuwa ni uwekezaji? Lakini kila penye upendo pana kutoa, lakini sio kila kutoa ni upendo. Bwana asifiwe. Kwa huwezi kudescribe upendo kwa matendo, ijapokuwa ni njia mojawapo kuonyesha upendo, lakini unajua upendo kwa kutumia motive, nia. Haleluya! Na iko nia moja tu ya upendo, moja tu, Kristo. Kama tunasamehe tukisema ni kwa sababu tunapenda, inabidi ule upendo uelezewe. Tunasamehe kwa sababu Kristo ametusamehe. Hatuna uchungu, tunafadhili, tunaona rehema kwa ajili ya watu wengine, tunawahurumia wengine kwa sababu Kristo ametuhurumia sisi. Hiyo ndio maana ya upendo. Haleluya! Hiyo ndio maana ya upendo. Nasema kwa sababu Kristo alifanya hivi, ndio maana anafanya. Kwa hiyo inakuwa mzizi wa huo upendo ni Mungu, sababu kwenye waraka wa kwanza Yohana 4:16 anasema Mungu ni pendo. Waraka wa kwanza Yohana 4:16. Haleluya. Kwa mazingira haya tulikuwa wapi? Tulikuwa tunaelezea thawabu. Kwa tunatenda kwa sababu ni asili yetu. Tunasamehe kwa sababu Mungu katika Kristo alitusamehe, si ndio? Tunawahurumia wengine kwa sababu Mungu alituhurumia sisi tulipokuwa tungali wenye dhambi. Warumi 5:8, si ndio? Halo. Kwa ni kwa sababu ya ile deposit ya Mungu. Mtu, sikiliza vizuri, mtu asiye na Mungu hawezi kupenda sawa sawa. Kwa nini? Kwa sababu pasipo Mungu mtu huyo anakuwa amekufa. Mtu mmoja alishangaa nikasema, an unbeliever is just like a zombie walking dead. Sio lugha mbaya, kumaanisha ndani ya roho wake hana uhai wa Mungu, na Mungu anavyotazama na kutafsiri vitu atafsiri kwa namna ya Kristo. Kwa kutokuwa na Kristo ni kuwa mautini. Hata kama umeenda kupima ukaambiwa hauna ugonjwa aina yoyote, lakini pasipokuwa na Yesu you are walking dead. Haleluya, haleluya. Na kwa hiyo, kwa sababu Kristo alitupenda tunapenda, kwa sababu Kristo amefanya tunafanya. Kila alichokifanya Kristo, sikiza vizuri, kila alichokifanya Kristo kwa ajili yetu inazaa mwenendo. Umeona hivyo pangwa eh? So why do we love? Because he loved us. Wakorintho wa kwanza, Yohana, waraka wa kwanza Yohana 4:10 hadi 12 anaeleza vizuri pia. 10 hadi 11, mistari hiyo miwili. Andika hizo ndo notes mkao. Waraka wa kwanza Yohana 4:10 na tutampitia Yohana leo sana, kwa hiyo usichoke kuangalia waraka wake. Waraka wa kwanza Yohana 4:10 hadi 12, 11. Hili ndilo pendo, si kwamba si tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa ajili ya dhambi zetu. Wapenzi, sasa angalia, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana. Umeona kinachotokea? Imetupasa kwa sababu alitupenda, sio kwamba sisi tulimpenda. Angalia mstari wa 19 kwenye hiyo waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4 sura ya 4 mstari wa 19. 19 anasema hivi. Haleluya. 19 anasema hivi, sisi twapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza. Kwa kila mara ukisikia upendo wa kwanza ni upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Eh? Maana kusikia jamani, turudi kwenye upendo wa kwanza. Upendo wa kwanza nini? Ulipokuwa umeokoka, ulikuwa unaomba, unaomba sana. Huo ndio upendo wa kwanza. Ah. Upendo wa kwanza au kwanza wewe kumpenda Mungu. Upendo wa kwanza ni kufahamu ya kwamba Mungu alikupenda. Haleluya. It's understanding what God has done. Kila alifanya Mungu katika Kristo alikupenda. Ndio.
Ndio maana mstari wa 21 anasema, na amri hii tumepewa na yeye, ya kwamba yeye ampendaye Mungu ampende na ndugu yake. Tunampendaje Mungu? Kwa kumwamini au kupokea upendo wake. Tuko mpaka hapo eh? Halo, kwa kumpenda ndugu ni matokeo ya kupendwa na nani? Na Mungu. Tunaelewana mpaka hapo ndugu zangu? Okay. Kwa hiyo tunapenda au tunaenenda sawa kwa sababu ni asili yetu. Tunatenda mema kwa sababu ni asili yetu. Tunafadhili kwa sababu ni asili yetu tuliopokea kwa Baba. Tunasamehe kwa sababu ni asili yetu. Tunatoa kwa sababu ni asili yetu. Tunaangalia kila alichofanya Kristo, tuna reflect kwenye maisha yetu ya kila siku. Hivyo ndivyo tulivyo. Haleluya. Haleluya. Iko sawa eh? Okay. Katika kufanya utumishi wetu kwa Mungu, Biblia inaonyesha kwamba kuna thawabu. Kwenye Waebrania tulisoma, nataka turudie kidogo tu hapo mstari mmoja. Waebrania wa kwanza. Waebrania wa kwanza au wangapi? Au wenyewe kwa mmoja. Waebrania 6 mstari wa 10, tumefanya tafsiri ya mistari iliyoko juu pale. Mstari wa 10 anasema, maana Mungu si dhalimu hata isahau kazi yenu na pendo lile mlodhihirisha kwa jina lake, kwa kuwa amewahudumia watakatifu hata hivi sasa mngali mkiwahudumia. Anasema Mungu sifanya nini? Si dhalimu, aisahau kazi yenu. Kwa pamoja na kwamba hatuhesabiwi haki kwa imani, haki kwa matendo, tunahesabiwa kwa imani, sio kwa matendo yetu. Yet Mungu has disregard uaminifu wetu katika huduma. Hallelujah. He values it. Na by the way, Mungu ana value namna gani kutoa thawabu kwa watoto wake wanaoenenda sawa sawa na neno lake. Bwana asifiwe. Sasa tumeangalia mistari mingi tu. Tumeangalia mistari mingi. Paulo anasema kwenye Wakorintho wa kwanza 9:21, 27, Wakorintho wa kwanza 9:27. Anasema nikiisha kuwahubiri wengine nisije kuwa mtu wa kukataliwa. Tukasema pale mtu kataliwa, adokimos hazungumzi mtu kama mtu kataliwa, lakini kukosa tuzo au kukosa sema tozo tena, kukosa thawabu au taji. Bwana asifiwe. Taji ni kitu unachopewa kwa sababu alichokifanya. Kwa wokovu sio taji. Haleluya. Haleluya. Ndio maana kwenye Waebrania 6 ukirudi mstari wa juu kuna kitu anakisema kwa habari ya hawa watu ambao wanaandikia waraka, anasema lakini wapenzi, ijapokuwa tunena hayo katika habari zenu, tumesadiki mambo yaliyo mazuri. Sema yaliyo mazuri. Mambo yaliyo mazuri na yaliyo na wokovu. Kiswahili inatumia neno yaliyo na wokovu. Kisoma King James anasema accompanying salvation. Things that accompany salvation. Kwa hiyo unapopokea wokovu, hello, unapokea na mwenendo. Hiyo inakuwa accompany. No salvation ina accompany salvation. Hello, kwa wokovu unakuja na matendo yake. Sasa ukuaji wa kiroho ni pale ambapo matendo yako yana reflect wokovu wako. Inaeleweka eh? Ukienda kwenye Waefeso 2, Waefeso 2, Waefeso iko nyuma ya Ufunuo na mbele ya kitabu cha Mwanzo, hapo katikati. Waefeso 2 mstari wa 8, mstari wa 8, mstari wa 8 anasemaje? Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya nini? Imani. Kwa kama mmeokolewa kwa neema, neno neema ni charis, maana yake kama zawadi, hawakufanyia chochote. Ndio maana ya neema. Sawa mke wangu? Neema maana yake zawadi. Sawa. Haifai kulipiwa chochote. Hata mahari eh? Mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Neno imani pale ni pistis, ambayo maana yake ni kuweka tumaini kwa mtu mwingine. Sawa eh? Trust. Mtu ambaye ni trustworthy. Unapimaje uaminifu wa mtu? Okay. Tuachane na watu. Unapimaje uaminifu wa Mungu? Unawezaje kumwamini kwa, yani kusema huyu namwamini? Unajua unamaanisha nini? Unamaanisha mambo mawili. Mmoja, anao uwezo wa kufanya alichoahidi.
Ndio unamwamini, si ndio? Okay. Wangapi wanajua mtu anaweza kaa na uwezo na asifanye? Si ndio eh? Mtu anaweza kaa na capacity ya kupa 10,000 na akakunyima. Kwa kuwa na uwezo pekee hautoshi. Kuna kitu cha pili ambayo ni nini? Nia ya kufanya. Bwana asifiwe. Nia ya kufanya. Okay, is God trustworthy? Yes. Unajua kwa nini? Kwa sababu amefanya yote yanayotakiwa kufanya astahili kuaminika. Moja, kumtoa Yesu Kristo kwa ajili yetu ni nini? Ni tukio ambalo limesha prove everything. Bwana asifiwe. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila amwaminie, kwa sababu ameshamtoa, sio ataenda kumtoa. Kwa hiyo swala la tumesema awe na uwezo wa kutimiza ahadi. Jambo la msingi ni kwamba ahadi za Mungu katika Kristo zimeshatimia. Kwa kuamini sio ngumu. Kushawishi ufahamu wako kumwamini hawi ngumu, kwa sababu deal done. Iko sawa eh? Kristo ameshafanya nini? Ameshakufa kwa ajili ya dhambi zako na akafufuka ili akuhesabie haki. Warumi 4:25. Sawa? Kwa hiyo ni deal done. Kwa nia ya Mungu na uwezo wa Mungu tunauona wapi? Katika Kristo kupata mateso, kufa na kufuka siku ya tatu. Nia yake iko pale na uwezo wake uko pale. Bwana asifiwe. Kwa ufufuo wa Yesu Kristo ni kipimo ya kwamba Mungu anaweza kukuokoa wewe. Siko sawa eh? Uko sawa eh? Okay. Kwa hiyo tunasema mstari wa 8, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Sema kipawa. Kipawa ni sawa na zawadi, sawa eh? Ni kipawa cha Mungu, ni zawadi ambayo umepewa. Mstari wa 9 anasema hivi, wala si kwa matendo. Angalia neno matendo eh? Wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Bwana asifiwe. Kwa lugha rahisi, ikifika swala la wokovu, anayetakiwa kusifiwa ni mmoja tu, Mungu. Bwana asifiwe. Sio nimejitahidi, nimefanya. Mstari wa 10 anasema, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo. Hii kiumbe kipya eh? Kiumbe kipya ndio ile aliyeokolewa, si ndio? Aliyesamehewa dhambi, si ndio? Aliyehesabiwa haki kwa imani, si ndio? Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo tutende matendo mema. Angalia maneno sasa. Kwa hiyo tuliumbwa katika Kristo, ni uumbaji wa Mungu, lakini in the creation God gave us ability to do good. Kwa hiyo Mungu akikwambia mpende jirani yako kama nafsi yako, hakuambii ufanye kitu ambacho huna uwezo wa kufanya. Cha kwanza ameweka uwezo wa kufanya ndani yake. Kwa hiyo uumbaji mpya unakuja na salvation accompanied with good works. Ha? Hello. Sawa. Kwa hiyo wokovu unakuja na matendo yake. Sio kama pale cha kuandika hapo. Angalia ambayo mstari wa 10 anamaliza kwa kusema ambayo tokea awali Mungu aliyetengeneza ili tuenende nayo. Tuenende nayo. Ndio maana tunaita mwenendo. To walk. To walk. Ni kama vile umetengenezewa barabara ya kupita. Barabara ya kupita. Ndio maana hakuna confession mbaya kwa muamini kusema mimi nahisi sina upendo. Mimi nahisi siwezi kupenda. Mimi nahisi sijui kupenda. Unaweza ukafikiri unanyenyekea sana. Unajua kuna watu wakisema negative juu yao wenyewe na wafikiri wamenyenyekea. Tazama baba, mimi ni mwenye dhambi. Mimi ni mdudu tu, sio mtu. Eh? Tazama baba, mimi nipo hapa sijiwezi, sijielewi. Mimi ni kama ng'ombe tu. Unakuja mbele zako uniwezesha.
Wewe kondoo tu. Kwamba wewe ni mwana wa Mungu ni kusema wewe ni mwenye dhambi wakati Mungu anakuita mtakatifu sio kunyenyekea, ni kiburi. Eh? Yeah. Unyenyekevu ni kusema sawa sawa na alivyokuita yeye. Bwana asifiwe. Imagine mume wako anakuambia mke wangu wewe mzuri sasa. Ah, mimi najua ni bongoronyoko. Ah, yeye utamwambia tena kesho. Unafikiria nikimwambia mzuri atatafsirije? Angalia meme moja mtu amemtumia mtu message. Anambia hello my love. Anambia mshahara hujatoka. Au zile hela ulizoona kwenye draw sio zangu, ni za mkopo. Kwamba inaonekana my love ni chambo, ni mtego. Kwa mtu anakwepa mapema. Kwa tuna uwezo kabisa sasa kwenye maandiko kutofautisha matendo mema na wokovu, si ndio eh? Lakini tunategemea kila aliyeokolewa aanze kudhihirisha kila alichowekewa ndani yake, mwenendo unaofaa. Si sawa? Si sawa? Sio ili aokoke, ni kwa sababu ameokoka. Si sawa? Kwa lazima upange vizuri. Sio ili aokoke, ni kwa sababu ameokoka. Kwa kila mtu anayeelezea wokovu vizuri ataelezea mwenendo namna hiyo. Sio kusema angalia mwenzangu utatapikwa. Utatapikwa na nani? Haleluya. Kwa hiyo imepangwa namna hiyo. Lakini huu mwenendo unaofaa Mungu anaukubali, sawa? Na kama anaukubali, maana yake hutoa thawabu kwa watoto wake wanaoenenda katika kweli. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ina make sense eh? Yeah. Na thawabu sio wokovu. Tukasema okay, kwa sababu hiyo sasa tunaweza kucheki kwenye vitabu vya hizi barua saba. Kwa barua saba tunazopitia leo ziko katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Hatutafanya uchambuzi wote wa hivi barua, lakini tutaangalia vitu viwili. Jambo la kwanza, nini hasa lengo la hizi nyaraka au hizi barua? Hizi barua. Nini hasa lengo la hizi barua? Ndio lengo hasa la session hii. Nini hasa lengo la hizi barua? Hilo ni swali ambalo natakiwa mwishoni tuweze kulijibu vizuri. Lakini cha pili, zina uhusiano gani na wokovu wetu? Zina uhusiano gani na wokovu wetu? Umeandika hiyo? Hizi nyaraka, hizi barua saba. Tumia neno barua. Ukisema nyaraka watu wanawaza kama Waefeso. Nitakuonyesha kitu. Kwa nini zinaitwa barua? Barua na waraka ni kitu kimoja. Okay, zina uhusiano gani na wokovu wetu? Umeandika hivyo vitu viwili. Jambo la kwanza ni lengo la barua hizi. Jambo la pili, zina uhusiano gani na wokovu wetu? Profesa mmoja juzi alisema kitabu cha ulikuwepo siku ile? Sasa kitabu cha Ufunuo ni kitabu kinachoogopwa na watumishi wengi. Kwa hiyo kitendo cha kufungua Ufunuo pale anasema, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Turudi kwanza wapi? Isaya. Tukasome we urungu langu. Lakini usome mambo ya msingi. Kuna mambo kama sita hivi nataka uyaandike, saba. Mambo ya msingi ya kutusaidia kuweza kufanya vizuri kwenye uchambuzi wa hizi barua, angalau kujua lengo na uhusiano wake na wokovu. Mambo ya msingi. Jambo la kwanza, mambo saba ya msingi. Profeti kabisa. Barua saba, makanisa saba, mambo saba. Hallelujah. Prophetically. Prophetic number. Okay, mambo saba ya msingi kwenye barua hizi. Jambo la kwanza, barua hizi ziliandikwa kwa makanisa, sio mtu mmoja mmoja. Personal delivery. Maana kuna watu wanakaa kwenye hiyo barua. Wanakaa kama yeye personally, inamhusu yeye. Barua hizi ziliandikwa kwa makanisa. Kwa hiyo kama zilikuwa zinasomwa, zilikuwa zinasomwa wapi? Mbele ya kanisa. Kwa Efeso sio mtu.
Smirna sio mtu. Kwa hiyo iliandikwa kwa local churches. Kwa usipersonalize kama zimeandikwa kwa mtu kwanza mpaka ujue zimeandikwa kwa kanisa. Sawa? Umeelewa mpaka hapo? Yeah. Kwa sababu kuna watu zamani hata nilikuwa napata shida hiyo, unasoma alafu unaona kama vile imeandikwa kwa shemeji. Alafu anasema hivi, wewe huu vuguvugu huo moto nitakutapika. Na jetorodi langu latakiwa leo ngapi? Maana nina 36 mpaka 37. Eh? Kwa hapo sina tapiko tayari hapo. Haleluya. Okay. Nini maana ya vuguvugu na baridi? Shule nyingine. Okay. Kwa barua hizi ziliandikwa kwa makanisa, sio mtu mmoja mmoja. Umeshaandika hiyo? Namba 2, barua hizi hazina tofauti na nyaraka tatu za Yohana au nyaraka za Paulo na mitume. Narudia tena. Barua hizi hazina tofauti na nyaraka tatu za Yohana. Yohana ameandika waraka wa kwanza, wa pili na wa tatu. Hazina tofauti na nyaraka tatu za Yohana au Paulo na mitume wengine. Kwa nini? Kwa sababu yamebeba mfumo na ujumbe unaofanana. Tutaprove mbeleni. Yamebeba mfumo na ujumbe unaofanana. This is pastor's summary. Baadaye tutafanya exegesis. Huu ni summary ya mchungaji. Umesikia nilichokisema? Barua hizi hazina tofauti na nyaraka tatu za Yohana au Paulo na mitume wengine. Barua hizi zimebeba mfumo na ujumbe unaofanana kama hizo nyaraka. Tofauti yake ni kwamba nyaraka zote saba sio katika kitabu kimoja. Kwa watu wanaona like it has to be very special. No. Kwa kama unaweza kusoma Waefeso, unaweza kusoma waraka kwa Waefeso. Waraka kwa Waefeso ule ambao uko peke yake na huwa aliandika Yohana, zote ni nyaraka. Unajua mfumo wa nyaraka? Kuna mfumo unaofanana kwa nyaraka nyingi ukisoma. Sehemu ya kwanza ya nyaraka ni salamu. Si ndio? Andika hiyo. Sehemu ya kwanza kwenye nyaraka kuna standard mfumo wa nyaraka au barua. Wangapi wamewahi kuandika barua? Hata shuleni basi kama hujamwandikia mtu. Salamu, si ndio? Alafu sehemu ya pili baada ya salamu ni nini? Nikujulia hali. Actually, angalia kwenye nyaraka za Paulo nyingi. Baada ya salamu anaanza kuwatambulisha, kuandika utambulisho wao. Au ana recognize wao ni nani katika Kristo. Kwa kuanza ku highlight kazi ya ukombozi. Mlikuwa mmekufa lakini mmefufuliwa, mmeoshwa, watakatifu, mmesamehewa, vitu kama hivyo. Asili yao anaanza kuwataja. Kwa unaweza kuandika asili yao au utambulisho wao au kazi ya ukombozi. Asili yao, utambulisho au kazi ya ukombozi. Angalia kwenye nyaraka zote hizo. Asili yao, utambulisho wa asili yao na nini? Na kazi ya ukombozi. Ni kitu kimoja. Alafu baada ya hiyo kinachofuata ni nini? Maombi. Angalia nyingi zina maombi. Angalia Wakolosai, anaanza kuelezea habari zao alafu anaingiza maombi. Baada ya kujua habari zao, siachi kutoa dua. Umeona? Kwa anaanza kuomba kwa ajili yao. Sema maombi. Unajua kwa nini ni yafaa kumwombea mwamini? Eh? Kwa sababu asiyeamini, unajua maombi gani anatakiwa kuombea asiyeamini? Najua. Kwa kweli kiroho, haleluya. Mbona mnakataa hivyo jamani? Wasioamini hawataki kukua kiroho. Kwa sababu kwanza hawana roho.
Huwezi kuombea kitu kilichokufa kikue. In terms of spiritual, asiyeamini hawezi kukua kiroho. Maombi yako ni nini kwa asiyeamini? Eh? Actually akutane na Injili. So basically utaombea mazingira yake pamoja na ujasiri kwa watumishi wahubiri kwake. Basi akifika hapo ndo unaanza kuona nyaraka zina make sense kwa wasioamini. Lakini nyaraka hazihusiki kabisa na wasioamini. Ndio ziliandikwa kwa nini? Kwa makanisa waamini. Sasa mtu ambaye haamini unamkazia asome nyaraka, atafsiri nyaraka, ajifunze nyaraka. That's not easy. Bwana asifiwe. Sio kitu kirahisi. Kwa nyaraka kwa ajili ya waamini. Kwa baada ya kwamba umewaelezea kile ambacho Kristo amekifanya, kifuatacho ni nini? Unawaombea. Waombee kwamba wakue sawa sawa na kile walichokipokea. Na pastor alituelezea hapa vizuri. Bwana asifiwe. Kwa baada ya kuamini kifuatacho ni nini? Ukuaji wa kiroho. Ukuaji wa kiroho unahitaji nini? Kuendelea kufundishwa na kuendelea kuombewa au kuomba au zote kwa pamoja. Bwana asifiwe. Kwa sababu kujifunza pekee bila maombi ni sawa na kuwa na ufahamu kwenye kichwa ambao hauji kwenye matokeo, matendo. Kwa maombi ni namna ya kuchakata maarifa ya Kristo yazae matunda kwenye mwenendo. Ni sawa? Ni sawa. Hivyo hiyo ndo namna ya kucheki nyaraka. Sasa umeolewa na mtu ambaye haamini na anajua ana tabia ngumu, unafanyeje? Baba, nabadilisha. Kuanzia leo aache kuvuta fegi, avute sigara. Sasa atafanya angalia video moja, mtu anaambiwa sema naacha bangi, sema siwezi kuacha bangi, nitapunguza. Sasa mimi ni mwanajeshi, siwezi kuacha bangi, nitafanya nini? Nicheka sana. Okay, kwa hiyo inakuwa na sehemu ya maombi, si ndio? Alafu baada ya hapo kila waraka una maelekezo na maonyo. Sawa? Kwa baada ya maombi unaweka nini? Maelekezo na nini? Na maonyo. Kwa kama Waefeso wanaambia mwibaji asiibe tena, wasiendelee kufananishwa na namna ya dunia. Wakolosai wanaambia wasiendelee kusikiza walimu wa uongo, maagizo kuhusiana na Injili yanaanza kuweka pale maelekezo na maonyo. Kama sio maonyo, basi watakuwa commended, watasifiwa kwa mambo mazuri wanayofanya. Maana sio kila kanisa ambalo wameandikiwa waraka walikuwa wanaambiwa we tenda tabia mbaya. Mengine alikuwa anaambiwa kudos, umefanya vizuri sana. Haleluya. Yeah, umefanya vizuri sana. Kwa hiyo ni maelekezo na maonyo. Namba ngapi hiyo? Namba 4 kwenye hizo nani, kwenye hizo barua. Alafu ya tano ni nini? Mwisho. Kwa mwisho mara nyingi inakuwa na salamu, fulani anakusalimia, sisi tunakusalimia, alafu ana close kwa baraka. Mwisho na baraka. Umemaliza eh? Mwisho ndio kwa salamu na baraka. Fulani anakusalimia, nisalimie fulani. Alafu neema na amani zitoka kwa Mungu ziwe pamoja nanyi sasa na hata milele. Kwa vitu kama hivyo. Umeshaelewa eh? Kwa tukishajua hiyo ndio mfumo wa nyaraka, tunaangalia kama zipo kwenye nini? Kwenye nyaraka, kwenye hizo barua ngapi? 7. Sawa eh? Sawa. Yeah. Actually nikisomaga nyaraka naona ndo namna bora kabisa ya kumsaidia mwamini yeyote. Angalia. Watu wengi ni rahisi zaidi kumcondemn mtu ambaye anaenenda isivyo sawa sawa badala ya kumwombea. Sawa? Paulo anajua unaandika waraka kwa Korinto, lakini naanza kuambia mliotakaswa, mliooshwa. Nasikia mtu jana ameiba milioni 10 amekamatwa. Muumini wa kanisa la Global Family Gathering Sinza. Ebeneza anapewa cha kwanza anachomwambia, we mjinga sana, umeliaibisha kanisa la Bwana. Huo wokovu wako wa aina gani wewe?
Sijui hata kama umeokoka kweli. Haleluya. Wewe sasa unaanza kuenenda katika mwili. Yaani yeye ameenenda na unafuata. Wote mnaenenda katika mwili. Bwana asifiwe. Katika maonyo yote ambayo ameandikiwa Waefeso, usoma kabisa Waefeso wagundua kulikuwa na wezi kanisani. Kama mwibaji asibe tena, si alikuwa anaiba? Au msiambiane uongo, si alikuwa anaambiana? Eh? Au nyewe mnaonaje? Kwamba Paulo alikuwa na ashumu ya kwamba wasije wakaanza kuiba. Walikuwa wanaiba. Walikuwa na majambazi kanisani. Sasa majambazi yanaonekana kama imekuwa kubwa sana, tubaki na wezi. Haleluya. Kwa sababu mwibaji asibe tena, bali afadhali afanye kazi halali ili apate kitu kumgaia mhitaji. Okay. Kwa mtiririko huo tunajua tusema namba moja, barua ziliandikwa kwa makanisa. Namba mbili, hazina tofauti na nyaraka zingine za Yohana, hizo tatu za Yohana pamoja na Paulo na mitume wengine, Petro na mwandishi wa Waebrania, eh? Eh? Na Yakobo, asante. Na Yakobo. Pamoja na Yakobo. Alafu mambo ya msingi saba, eh? Nimeshamaliza mangapi? Mawili. Namba tatu, tumeshasema zinafanana nyaraka zingine. Zinafanana nyaraka zingine. Okay, namba tatu, barua hizo zilipelekwa kwa viongozi wa makanisa. Andika, alafu nitakuonyesha kitu kilichoko pale. Barua hizo zilipelekwa kwa viongozi wa makanisa. Kinachosumbua ni kwa sababu tafsiri nyingi za Biblia zimetumia neno na kwa malaika wa kanisa la Efeso andika. Jambo la kwanza, malaika wa kanisa la Sinza amekaa wapi? Okay. Ukiangalia neno malaika lina maana kama tano. Angel. Angalia kwenye Kigiriki pale, kwenye concordance yako ni neno angelos. Malaika ni neno angelos. A G G E L O S. Andika hiyo angelos. Ni Kigiriki cha neno malaika. Okay. Kwa nini tunaenda Kigiriki? Kwa sababu watu wanapotafsiri Biblia wanaweza kutafsiri kwa mfahamu wao. Si ndio? Si ndio? Kulingana na namna wanavyoelewa vitu. Okay. Kwa waraka kwa Efeso ulipokelewa na nani? Na viongozi wa Efeso. Nazungumzia waraka wa Paulo, sio Yohana kwanza, si ndio? Sawa. Kwa Filipi ulipokelewa na nani? Na viongozi. Na tunaona kwenye Waefeso Paulo anasema lisomwe mbele ya kanisa. Nani anasoma? Kiongozi. Kwa sababu kazi ya kiongozi ndio mwenye mandate ya kuelezea maandiko. Sasa waraka, nyaraka ni uchambuzi wa maandiko, tunaelewa eh? Background ya nyaraka zote ni Agano la Kale. Sababu hawakuwa na nini? Hawakuwa na Mwanzo mpaka, hawakuwa na Mathayo mpaka Ufunuo. Sawa? Kwa unapoanza kueleza Ibrahim baba yetu, Warumi unaposoma Ibrahim baba yetu alihesabiwa haki kwa imani, Warumi 4, inabidi wewe sasa mchungaji uelezee habari za Ibrahim mbele ya watu. Si ni sawa? Si ni sawa? Kwa haisomwi tu kama barua. Inawezekana barua kwa Waefeso isomwe hata wiki 5, 20, 30. Unajua kwa nini? Ni maelezo mazito. Maelezo mazito. Sawa. Sawa. Kwa practically hakuna malaika ambaye amewahi kupeleka barua kanisa lolote. Ingekuwepo hata leo. Kwa tu na kwa malaika kanisa liloko Sinza andika, alafu analeta. Mimi naitwa malaika Gabriel. Nimekuja hapa na barua, nimetumwa na Yohana Patmo. Naona nyewe mnazingua, ngoja niwaletee mwenyewe. Hamna kitu kama hicho. Tunajuaje? Kwa kuharmonize na nyaraka zingine. Waraka kwa Filipi, Wakolosai alikuwa no, actually Wakolosai kwa mfano, waraka kwa Kolosai alikuwa amebeba, alikuwa nao nani?
Epafra ndo alikuwa amepewa apeleke kwa kanisa la Kolosai. Sawa sawa. Kwa hiyo alikuwa ndo kiongozi, kwa hiyo yeye ndiye alikuwa amebeba hiyo. Waraka kwa Filipi alipewa Epafrodito. Baada ya Epafrodito kupeleka msaada kwa Paulo gerezani, akamwandikia na nini? Na waraka. Sawa? Ni sawa ndugu zangu? Kwa hakuna wowote mahali popote malaika alipeleka barua. Akasema, hii hapa ni waraka kwa Korinto, mimi naitwa malaika. Hivi hakuna wengine zaidi ya Gabrieli na Mikaeli? Rafaeli. Rafaeli nimempata wapi? Mwingine ni nani? Asante sana. Debora amesema hakuna hiyo. Na Roho atakuwa anasema kabisa. Tunaelewana mpaka hapo eh? Kwa practically hakuna malaika mahali popote alipeleka waraka ulioandika. Tena angalia, wewe ni wanjicha kushangaza. Aandike mtu ampe malaika apeleke kwa kanisa. Hem, tucheke wote jamani. Yaani wewe uko Patmo unaandika waraka alafu unakusanya malaika. Wewe malaika wa Arusha peleka waraka. Wewe malaika wa alafu naambiwa malaika ni roho. Alafu roho anaambia jipangeni hapa, nataka niwatume kila mtu hapa. Wewe peleka. Mbona it makes sense, eh? Now a human is writing a letter giving an angel to go and give another angel. Amwe nikuchekeshe. Ukisoma pale, ukisoma kwenye mwanzo kabisa wa Ufunuo wa Yohana, utagundua kitu cha ajabu sana. Kwa nini naona kinashangaza? Angalia inapoanza 1:1, Ufunuo 1:1. Ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu aonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwapo upesi. Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana. Tulia kwanza. Twende tutumie akili, sawa? Tutumie, wangapi wana akili zao hapa? Tumia akili tu. No, common sense. Malaika anamuonyesha Yohana maono. Yohana anaandika maono alafu anamtuma malaika mwingine, malaika saba. Kwa nini huyu malaika asingewapa wale malaika wapeleke kwa watu? Eh? Au ilikuwa ni transangelic human vision. Umeona eh? Isinge make sense. Angewaandikia tu alafu huko mawinguni anamwambia malaika wa Efeso, beba, dondosha Efeso. Wa Laodikia, beba, dondosha Laodikia. Lakini it's not that. Hallelujah. Okay, tunaweza kucheki Kigiriki sana neno malaika maana yake nini pale? Neno malaika maana yake nini pale? Eh? Agelos, ambayo maana yake nini? Naomba nitajie maana zake zote tano. Cha kwanza, a messenger. Maana yake anayetumwa, si ndio? Namba mbili, envoy. Na yenyewe ni wanaotumwa, si ndio? Envoy. Ehe. One who is sent. Ni kitu kile kile, anayetumwa. Ehe. An angel. Ni maana mojawapo, si ndio? Nyingine, a messenger from God. I can be angelos. Sawa? Okay. Nenda kwenye strong definition, angalia alivyoita. Naomba unisomee hapo hapo. Nataka msome wenyewe. Ehe. Kwenye strong definition maana yake nini? Ehe. Especially an angel. Alafu by implication a pastor. Angel. Kwa hiyo pastor can be. Okay. Tuangalie uhalisia. Anayepewa marekebisho kwenye kanisa na kusaidia watu kwenye kanisa ni malaika au mtumishi. Eh? Kama kuna changamoto, angalia communication ya Mungu. Changamoto yoyote kwenye kanisa lolote, anamtumia nani kurekebisha? Yule anayesimama mbele yao, si ndio? Hello.
Kwa hiyo angelos implies a pastor. Kwa implication yake ni nini? Ni mtumishi wa kanisa. Imekaa sawa eh? Imekaa sawa. Kwa unaweza ukachagua a messenger, envoy, angel or pastor. Si ndio? Kwa mtindo wa nyaraka, wewe ungempa nani waraka? Imeisha eh? Kwa hiyo na tunarudia tena namba 3, barua hizi zilipelekwa kwa viongozi wa makanisa ambao tafsiri kadhaa za Biblia zimeita malaika, hata zingine za Kiingereza zimeita angel. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Inaeleweka mpaka hapo eh? Yeah. Kwa makanisa saba, barua saba ziliandikwa kwa viongozi wa makanisa kwa sababu wao ndo wana run, wanasimamia makanisa. Namba ngapi hiyo? Namba 3. Namba 4. Unakumbuka the context, environmental context, muktadha wa kimazingira. Okay. Kwamba unaposoma chochote usijihisi kwamba wewe ndio umekaa pale. Wewe ni secondary audience. Wewe sio uambiwe wewe moja kwa moja. Kwa ukisema Yesu amesema, sema kizazi hiki hakitapita, unasema Yesu akasema hatutapita. Umekuwa umejidanganya mwenyewe kwa sababu hakuwa anaongea na wewe moja kwa moja. Hata kama una cha kujifunza, unajifunza kama habari za kuambiwa. Wangapi wamefundishwa direct and direct speech? Nakumbuka eh? Nakumbuka direct and direct speech. Kiswahili tungeitaje? Kauli taarifa na kauli halisi. Kwa mfano nikasema mimi ni ng'ombe, unasoma pale unasema naona sema mimi ni ng'ombe. Sasa, akasema kwamba yeye ni ng'ombe. Hiyo inahitaji tu akili. Kwa hiyo Yesu anaposimama kwenye Mathayo 24 akasema kizazi hiki hakitapita, na unasema unajua Yesu alisema kizazi hiki hakitapita kabla mwisho hajaja, na kuambia Yesu atakuja kwenye kizazi chetu. Hiyo ni bangi. Haleluya. Cha kwanza utakiwa kujua ni kusema ya kwamba Yesu alisema kizazi kile hakita. Kwa tayari unatumia lugha gani? Kauli taarifa. Si umefundishwa hizo ndugu yangu? Kauli taarifa. Kwa ukisoma Biblia kwa sehemu nyingine ni taarifa, hazisemi na wewe moja kwa moja. Kwenye hizo taarifa wewe ndio unachukua somo kwa alichoambiwa, not acting on their place like it's me now. Ili neno la Mungu la leo leo, fresh fresh mana. Haleluya, haleluya, tuelewana mpaka hapo eh? Kwa hiyo haya, namba 4 sasa, barua hizo unatakiwa kujifunza kwao bila kuhisi wewe ni mmoja wao. Da, msaidieni wewe Debora. Barua hizi unatakiwa kujifunza kwao bila kuhisi wewe ni mmoja wao. You learn from them, not as one of them. Narudia tena, barua hizi unatakiwa kujifunza kwao bila kuhisi wewe ni mmoja wao. Niulize swali, wewe unamfahamu Yezebel? Unafahamu Nikolai? Wewe unafahamu kiti cha enzi cha shetani? Okay. Kwa cha kwanza unajifunza kama vile wao ndo wanaambiwa. Siku moja mtu mmoja alikuwa anafundisha akachagua ya kwamba sisi ni kanisa gani. Sasa akatafuta kanisa moja bovu akasema sisi ndio hilo kanisa. Wale ambao tuko kwenye nini? Kiti cha enzi cha shetani. Unajua hizi ni siku za mwisho. Yale makanisa 6 yameshapita. Sisi tuko kwenye kanisa la 7. Haleluya. Kwenye hili kanisa la 7 ni kiti cha enzi cha shetani. Angalia mambo yanayoendelea. Mtu akisoma alafu ananyanyua kichwa anatafuta mambo yanayoendelea ata a back up. Unajua ameshaanza kupotea. Kashanyanyua kichwa vibaya. Angalia mambo yanayoendelea. Tuko kwenye kiti cha, sema kiti cha enzi cha shetani. Angalia ushoga, eh? Kama ile ushoga umeanza jana.
Angalia sayansi na teknolojia. Tuko kwenye kiti cha enzi cha shetani jamani. Haiwezi ku make sense. Kwa usikae kwenye nafasi zao, yani you are not an immediate audience. Wewe sio primary audience. Wewe ni secondary audience. You learn from them. Bwana asifiwe. Kwenye historia ya kawaida tu, kama ilitokea vita mwaka 1987 Tanzania na Uganda zikapigana, hivi zilipigana au Tanzania ilipiga Uganda? Ni sabini na ngapi ilikuwa? 78, 79. Unasema, hiyo bwana, unasema unasoma kwenye basi tukaingia Uganda, tukasema nia tunayo, uwezo tunao, nguvu tunao, tukaingia tukaipiga. Alafu naona nasoma leo, tukaingia tukaipiga Uganda, tukamtoa nduli Idi Amini, sio kaka. Unaona, unasoma namna hiyo, alafu unaanza kupersonalize ya kwamba na wewe ulipigana. Unasema tukaipiga kwa sababu nia tulikuwa nayo, uwezo tulikuwa nayo, na sababu tulikuwa nayo. Wewe unaweza kusoma hivyo leo? Sasa ngoja mtu asome Biblia uone, utacheka. Anakaa kila mahali alipokaa mwingine. Hakika hutaiona kesho. Na wanasema unaona, unaweza usione kesho. Kwa ni vizuri tu kusoma kujua kwamba muktadha wewe hukuwepo. Sawa eh? Kwa unajifunza kwao. Bwana asifiwe. Mbona kwenye Mbezi Ngoswe penzi kitovu cha uzembe, mbona hamkubaliki kuwa Ngoswe? Unajua pale Ngoswe pale ni sawa na waamini, sema waamini. Haiwezi kukaa. Waamini wasio waaminifu. Kwa namba 4 tumesema barua hizi zinatakiwa kujifunza kwao bila kuhisi wewe ni mmoja wao. Namba ngapi? Namba 5 eh? Sawa. Tumesema barua hizi zina mfanano eh? Namba 5, ijapokuwa barua hizi zilikuwa na mfanano, maonyo yalikuwa tofauti kwa sababu walikuwa wanapitia changamoto tofauti. Maonyo yalikuwa tofauti kwa sababu walikuwa wanapitia changamoto tofauti. Maonyo yalikuwa tofauti kwa sababu walikuwa na changamoto tofauti. Tuangalia changamoto hizo. Namba ngapi? Namba 5. Namba 6. Namba 6, barua hizi ziliandikwa kwa waamini. Hiyo ni vizuri ikae separate. Ziliandikwa kwa waamini, sio kwa watu wasioamini. Tutaangalia hapo kwenye uchambuzi. Namba 6 hiyo. Namba 7, kama ziliandikwa kwa waamini maana yake, namba 7 tunaweza kusema ziliandikwa kwa makanisa kwa ajili ya kurekebisha mwenendo wao. Ziliandikwa kwa makanisa kwa ajili ya kurekebisha mwenendo wao. Kwa hiyo hazikuwa zinadili na wokovu, zilikuwa zinadili na mwenendo. Nikupa summary kabla hatujaanza uchambuzi. Kabla hatujaanza uchambuzi ili tupite kwenye uchambuzi vizuri. Umeandika hiyo point ya mwisho ya 7 eh? Ya 7 inasemaje? Kwa ajili ya kurekebisha mwenendo wao.
Haleluya. Ni kama vile imeisha hii. Naweza kuchambua mwenyewe sasa. Shakupa marking scheme. Si ndio watumishi wa Baba? Marking scheme si tayari mnayo? Mbona mnaangalia kama sijawapa? Au twende direct. Twende jibu ni A. Tuangalie background kidogo ya kitabu cha Waefeso kwa kusoma tu hapo mwanzo. Kwanza kitabu cha Waefeso, kitabu cha Ufunuo, Ufunuo wa Yohana. Kama mimi ningekuwa naandika Biblia nisingeandika Ufunuo wa Yohana, kwa sababu aliyefunuliwa pale sio Yohana. Imeandikwa Ufunuo moja moja, Ufunuo wa Yesu Kristo. Umeona inavyotanguliwa eh? Ufunuo wa Yesu Kristo. Kwa aliyekuwa anafunuliwa pale nani? Yesu. Kwa hii hapa inatakiwa kukufundisha namna ya kusoma Biblia nani? Hizi Ufunuo yote. Kwamba lengo ni Kristo. Sikashasema ufunuo wa Yesu Kristo. Wewe nikwambie cha kushangaza, watu wengi wanaona 666 huko zaidi kuliko Kristo. Mpinga Kristo, mnyama. Eh? Mapigo. Ndio unachoona. Ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu aonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kwako upesi. Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana. Kwa Yohana ni nani? Yohana alikuwa ni mmoja wapo kati ya wale wanafunzi wangapi? 12. Sawa eh? Sawa. Yeah. Na iko katikati ya kundi la nyaraka. Ufunuo wa Yohana iko katikati ya kundi la nyaraka. Mmoja wapo kati ya wale wanafunzi 12 iko katikati ya kundi la nyaraka. Na ni waraka pekee wenye nyaraka ndani yake. Ukisoma mstari wa 4 anasema Yohana kwa yale makanisa saba yaliyoko Asia. Jambo la kushangaza hapa ni kwamba utangulizi wa nyaraka ni mmoja. Maonyo ndo tofauti. Bwana asifiwe. Ni sawa kusema hivi, Paulo anaandika Paulo mtume kwa Efeso, alafu Paulo mtume kwa Korinto, Paulo mtume kwa labda wa Filipi. Lakini hapa Yohana anaandika introductions zinazofanana moja kwa wote, alafu maonyo ndo yanagawanywa. Sawa? Angalia anaposema Yohana kwa yale makanisa saba yaliyoko Asia. Hii ni introduction ya barua zote. Si ndio introduction ya barua eh? Eh? Sawa. Kwa hiyo ni kama vile tunakuja kwenye introduction, salamu, si ndio? Baada ya salamu ni nini? Nimesahau tena format. Salamu, baada ya salamu ni nini? Utambulisho. Baada ya utambulisho ni nini? Maombi. Alafu alipofika kwenye maelekezo akagawa matawi saba. Umeshaelewa ninachomaanisha nini? Kwa haya ya juu yanafanana. Sawa? Kwa yale makanisa saba, sasa neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu, zitokazo kwake yeye aliyeko na aliyekuweko na atakayekuja, zitokazo kwa roho saba walioko mbele ya kiti cha enzi. Angalia maneno haya, neema na iwe kwenu. Ukisoma kwa haraka unafikiri Paulo alikuwa anaombea neema, si ndio? Okay, mwamini ana neema, ndio sababu kwenye Waefeso 2:8 tunasoma ya kwamba tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Na niliwaambia wakati tunaelezea Wagalatia tukasema mwamini ameokolewa kwa neema na anaenenda katika neema, si ndio? Yeah. Kisha unajua shida ya Wagalatia ilikuwa ni kwamba wanaamini kwamba wameokolewa kwa neema alafu wanaishi kwa jitihada zao. Kwa imani yetu ni inaanza na neema, inaenenda katika neema ya Mungu. Hakuna sehemu yoyote ambayo utakuwa ni 100% responsible. Hata mwenendo wako ni kwa sababu ya nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako. Kwa it's not of your power but God's power. Ni nguvu ya Mungu inatenda kazi ndani yako. Kwa ni neema ya Mungu, si ndio eh? Okay, kwa waandishi wa nyaraka wanaposema neema na iwe kwenu, unabidi uangalie kulikuwa na nini. Ukisoma kwenye King James Version imesema grace be unto you. Neno be iko italicized, imelazwa. Ikilazwa maana yake ni translation addition. Watafsiri wameongeza, si ndio?
Kwa unapoandikia waamini nyaraka, unawatambua kwamba wako kwenye neema ya Mungu. Sawa? Sio wapate neema. No. Kwa baada ya kusema grace be unto you, wanasema grace unto you. Ile be imeongezwa na wafasiri. Sawa eh? Kwa wanasema neema na hiyo kwenu ni sawa na kusema unatambua ya kwamba wako katika neema ya Mungu na amani. Kwa mfano amani tunajua waamini wanayo amani. Si ndio? Warumi 5 mstari wa kwanza asemaje? Eh? Muwe na amani na Mungu. Okay, unajua Kiswahili nasema muwe na amani na Mungu. Kiingereza kinasemaje? You have peace with God. Bwana asifiwe. Kwa kuwa unayo amani na Mungu. Are you at war with God? No. Msikia mtu anasema yes. Una vita na Mungu? Eh? Hapana. Unayo amani na Mungu? Hapana. Kwa neema na amani ni uhalisia wa mwamini. Bwana asifiwe. Ndo maana Paulo kwenye nyaraka za Petro anaandika ziongezwe kwenu, be multiplied, kwa kumjua sana. Kama ni kwa kumjua, sio ili upate neema, ni ufahamu wako. Bwana asifiwe. Yeah. Ufahamu wako. Okay, kwa nataka uone hiyo. Kwa neema na amani ni uhalisia wa mwamini, kama soma kwenye Warumi 5:1 na Waefeso 2:8. Okay. Kwa hiyo tunajua sisi ya kwamba mtindo wa kutaja neema na amani kwenye nyaraka ni mfumo wa nyaraka za Paulo pia. Si ndio eh? In fact na baadhi ya mitume wengine. Angalia Warumi 1:7. Ni mtindo wa nyaraka zake mwanzo na sometime mwisho. Angalia Warumi 1:7. Warumi 1:7 inasemaje? Inasemaje Warumi 1:7? Umefika? Mwanzo kabisa Warumi. Nimefika mimi hapa. Inasema hivi, kwa wote walioko Rumi wapendwao na Mungu, walioitwa kwa watakatifu, neema na iwe kwenu na amani toka kwa Mungu Baba yetu. Umeona anapotambua eh? Mwanzo wa barua. Mwisho 16:24. Mwisho 16:24 anapomaliza waraka. Paulo anaandika hivi 24, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na amani iwe pamoja na nyinyi nyote. Umeona ametaja neema na amani. Haleluya. Warumi 16:24. Nimesema Korinto. Kwa hiyo mwanzo wa Warumi na mwisho wa Warumi neema imetajwa. Sawa? Umefika? Na Warumi 16:24 umeona au kama ninaacha mseme? Umeshaona eh? Imeandikwaje? Tusome wote. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na iwe pamoja nanyi nyote. Amina. This is the end of the letter pia. Mwishoni mwa barua imebaki tu mstari wa 25 na mpaka 27. Wakorinto wa kwanza iko vile vile. Wakorinto wa kwanza mstari wa mlango wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa pili na wa tatu. Anasemaje? Kwa kanisa la Mungu lililoko Korinto, wale waliotakaswa katika Kristo Yesu, walioitwa wawe watakatifu, pamoja na wote wanaolitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo kila mahali, Bwana wao na wetu. Mstari wa tatu wasemaje? Neema na iwe kwenu na amani tokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Inafanana na Luka, inafanana na Warumi 16:24. Yes. Mwisho tuone mwisho wa Korinto wa kwanza 10 na ngapi? 16 pia. 16:23. Mmefika? Wakorinto wa kwanza 16:23. Anasemaje? Neema ya Bwana Yesu na iwe pamoja nanyi. Muona mtindo ulioko eh? Opening and closing. Angalia Wakorinto wa pili hapo mbele tu. Wakorinto wa pili 1:1 na 2. Mstari wa kwanza na wa pili. Umefika? Tunaweza kusoma wote? Paulo mtume wa Yesu Kristo kwa mapenzi ya Mungu na Timotheo ndugu yetu, kwa kanisa la Mungu liloko Korinto, pamoja na watakatifu wote walio katika nchi yote ya Akaya. Neema na iwe kwenu pamoja na amani Zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana Yesu Kristo. Umeona tena eh? Hapa amefungua huo waraka namna hiyo. Angalia Petro, waraka wa kwanza wa Petro 1. Waraka wa kwanza wa Petro, Petero. Waraka wa kwanza wa Petro 1 mstari wa kwanza na wa pili. Umefika? Twende pamoja. Petro mtume wa Yesu Kristo kwa wateule wa utawanyiko wakao hali ya ugeni katika Ponto na Galatia na Kapadokia na Asia na Bithinia. Mstari wa pili, kama vile Mungu Baba alivyotangulia kuwajua katika kutakaswa na Roho hata mkapata kutii na kunyunyiziwa damu ya Yesu Kristo, neema na amani ziongezwe kwenu. Umeona lugha ya Petro? Na ameelezea huko mbele zinaongezwaje kwa kumjua eh? Oh, sawa. Waraka wa tatu wa Yohana. Waraka wa tatu wa Yohana. Tuangalie mzee Yohana pia anavyotumia hayo maneno. Waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza, iko sura moja tu, mstari wa pili, mstari wa tatu. 2:13, 3:13. 3 Epistle of John chapter 1 verse 3. Inasemaje tatu? Maana nalifurahi mno. Is it 1 2 or 3 or 2? 2. Ni 2, ni mbili, sio tatu, ni mbili Yohana 1:3. Mbili Yohana, waraka wa pili wa Yohana 1:3. Badilisha ile, weka mbili. Nasemaje? Neema na rehema na amani tokazo kwa Mungu Baba na kwa Yesu Kristo mwana wa Baba zitakuwa pamoja nasi katika kweli na upendo. Amesemaje? Zitakuwa pamoja nasi. Unaona language ya Petro na Yohana, aina B, aina iwe, zitakuwa pamoja nasi katika kweli na upendo. Okay. Kwa Ufunuo ni kuna nyaraka, si ndio eh? Una mtindo. Tumalize na mfano huo, namna mwandishi wa Waebrania alipomaliza Waebrania 13 mstari wa mwisho, mwisho kabisa. Kuna mwisho na mwisho kabisa. Umefika mstari wa mwisho. Waebrania mstari wa mwisho kabisa. Umeandikwaje? Neema na iwe nanyi nyote. Kwa hiyo zile ni nyaraka kama hizi. Nothing special, si ndio eh? Zile nyaraka kama hizi zingine. Ndio maana neema imetajwa kwenye utangulizi. Bwana asifiwe. Tuko mpaka hapa ndugu zangu. It is that easy. Naomba tuende kwenye Ufunuo 22 tuone na yenyewe. Tumeona mwanzo kuna neema eh? Tucheki na mwisho kama iko inafanana na nyaraka zingine. Uone kwa nini Ufunuo wa Yohana kwenye kundi la nyaraka. Mstari wa mwisho kabisa kwenye Ufunuo ni mstari wa ngapi? 22, 21. Mstari wa sura ya 22 mstari wa 21. Nasemaje? Neema ya Bwana Yesu na iwe pamoja nanyi nyote. Amina. Imeisha. Kwa hiyo hizi ni hii na yeye nini? Waraka. Turudi kuchambua sasa waraka wetu. Twende mstari wa 4. Kwa yale makanisa saba yaliyoko Asia, neema na iwe kwenu na amani kutoka kwa Mungu aliyeko na aliyeko na aliyekuwako na atakaye kuja, na zitokazo kwa roho saba walioko mbele ya kiti cha enzi, tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza. Angalia maneno mzaliwa wa kwanza waliokufa, redemption, eh? Ukombozi wa mwanadamu, mzaliwa wa kwanza waliokufa au kiumbe kipya kutoka kwa wafu, na mkuu wa ufalme wa dunia, yeye atupendaye, umeona, atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, naye ni baba yake. Utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele. Amina. Hebu tuseme mambo machache hapa. Anaanza kutaja mambo yafuatayo ambayo nafikiri ni ya msingi kuangalia. Amesema yeye atupendaye. Unajua King James ametumia lugha gani? He loved us. Ni past, eh? Yeye atupendaye. Alafu akamwita mzaliwa wa kwanza waliokufa. Mwamini amezaliwa wapi? Katika ufufuo wa Yesu Kristo, si ndio? Good.
Kwa hiyo anatumia ile identity, si ndio eh? Utambulisho. Amezaliwa. Mwamini ni kiumbe kipya kama ambavyo Kristo ni mzaliwa wa kwanza kutoka kwa wafu. Alafu akatuosha dhambi zetu katika damu yake. Ni kitu kimoja. Yeah. Hello. Akatuosha dhambi zetu katika damu yake. Akasema ufalme, akatufanya tuwe nani? Ufalme na makuhani kwa Mungu. Sawa? Utukufu na ukuu una yeye milele na milele. Mambo ya msingi ya kuangalia hapa. Kwanza, kwa kutumia neno milele na milele, anaonyesha ni kazi inayodumu. Sababu neno milele ikigiriki pale nini? Aion, aion. Milele ni aion, forever and ever. Kiingereza natumia hivyo. Forever and ever. Kiswahili chenyewe kinaonyesha ni umiliki unaodumu, forever and ever, isiyoisha. Lakini anaposema aion, ukiangalia kwenye Kigiriki pale aion inaandikwa A I O N, aion kai aion. Neno aion pale ukiangalia maana yake pale ya kawaida kabisa ya Kiswahili ni, naomba nisomee hapo ya kwako, aion and aion, forever and ever. Aion, I A I O N. Maana yake forever and unbroken edge, perpetuity of time, eternity. Kwa lugha rahisi ni kitu isiyo katika, isiyoisha. Okay. Unauliza, huu utawala wa Mungu ambao ni milele na milele unatokea wapi? Ukirudi nyuma kidogo tu hapa, anasema na kutufanya kwa ufalme na makuhani na naye ni baba yake, utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele. Niliwaambia nini maana ya utukufu wa Mungu kwa lugha rahisi. Sitaki tuende kwenye study ya hiyo. Utukufu wa Mungu maana yake nini? Ukisoma kwenye Agano la Kale unaweza ukahisi utukufu wa Mungu ni pale ambapo mawingu yanatua ndani ya nyumba, alafu unaona pana wow, mpaka watu hawawezi kufanya kazi ndani ya hekalu. Tunajua kwamba Agano la Kale ni illustrations, mambo ambayo yanatumika kuelezea uhalisia katika Kristo, si ndio eh? Okay. Yesu alipokuja, alipoonekana akasema tukauona utukufu. Okay. Yesu alikuwa anatembea na mawingu yanamfuata nyuma. Sasa angalia utukufu jamani. Kwa utukufu ni nini? Mungu katika mwili. Okay. Utukufu wa Mungu ni nini? Mwamini anaweza kuwa utukufu wa Mungu? Yes. Bwana asifiwe. Paulo anasema Kristo ndani yetu tumaini la utukufu. Kwa lugha rahisi, mwamini ni mahali ambapo Mungu amejitukuza au ameitukuza kazi yake. Si ndio eh? Hello? Yeah. Nimekupa summary ya utukufu wa Mungu. Kwa utukufu na ukuu, unajuaje ukuu wa Mungu? Haupimi ukuu wa Mungu kwa mambo mengine, unapima kwa kazi ya ukombozi. Nakumbuka eh? Ya kwamba Kristo alikufa na udhihirisho wa nguvu za Mungu ni kwamba alishinda mauti akafufuka. Sasa hiyo kazi ni ya milele. Unajua Kristo hafi tena eh? Kwa maana yake hiyo ni kazi ya nini? Ya milele. Kwa utukufu na ukuu, hiyo ni kazi ya milele. Ndo ametoka kuelezea hapo juu, alituosha, alitupenda, akatusafisha kwa damu yake. Hiyo ni kazi ya milele. Aion, aion, forever and ever. Iko sawa eh? Iko sawa. Kwa kama ni kazi ya Mungu, akiokoa anaokoa milele. Kwa hiyo kama anaandika kwa kanisa, anaandikia watu ambao wameokolewa milele. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wote tunajua ya kwamba damu ya Yesu ilitolewa mara moja, au Yesu alikufa mara moja na kutupatanisha na Mungu milele, sio kila siku. Sio sawa? Tuko sawa mpaka hapo? Angalia kwenye Waebrania 9 mstari wa 10 hadi 28. Tunaweza tukasoma wote kama nyimbo.
Waebrania 9 mstari wa 11 hadi 28. Mimi nimefika huko. Akitofautisha dhabihu ilizokuwa inatolewa kwenye nini? Kwenye hema ya kukutania na kwenye hekalu, zilikuwa hazina uwezo wa kusafisha dhambi, si ndio? Kwa sababu ilikuwa ni damu za wanyama tu, au ilikuwa ni haikuwa na uwezo wa kuwatakasa wale wanaokaribia au waabuduo. Angalia mstari wa 10 na ngapi? 11. Tuko tunaweza kusoma wote. Sura ya 9:11. 1 2 3 twende. Lakini Kristo akiisha kuja, maana yake walikuwepo wengine wale wanyama, si ndio eh? Lakini Kristo akiisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo, kwa hema iliyo kubwa na ya kamilifu, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu. 12, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara ngapi? Mara moja katika patakatifu, akisha kupata ukombozi wa kitambo gani? Milele. Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ndama ya ng'ombe walionyunyizwa wenye uchafu utakasa hata kusafisha mwili, basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba Roho wa kitambo gani? Wa milele, alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na nini? Dhamiri zenu na matendo mpate kumwabudu Mungu aliye. Kwa hiyo ibada halisi ya Mungu aliye hai ni katika Kristo peke yake, sio katika wanyama. Halo, zilikuwa na mapungufu. 15 anasemaje? Na kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya, ili mauti kisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza, hawa walioitwa waipokee ahadi ya urithi wa milele. Angalia mstari wa 16. Maana agano la urithi lilipo lazima iwepo mauti yake aliyeifanya. Sawa? Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa nani? Hapa namrifaa Yesu, si ndio? Kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yu hai mwenyewe yeye aliyefanya. 18 anasemaje? Kwa hiyo mbona wengine hawasomi? Jamani, ngoja. Tutakuwa tukitoka hapa ibadani tunanusa midomo ya watu. Midomo inayonuka ni kwamba walikuwa hawafungui. Allah amavubi. Nimeongea kilingana kuonyesha msisitizo. Angalia hapo mstari wa ngapi? 18. Kwa hiyo hata lile la kwanza alikuanza pasipo damu, Maana kila amri iliyokwisha kunenwa na Musa kwa hao watu wote kama ilivyoamuru sheria, alitwaa damu ya ndama na ya mbuzi pamoja na maji na sufu nyekundu na hisopo, akakinyunyizia kitabu chenyewe na watu wote, akisema, hii ni damu ya agano mlioamriwa na Mungu. Na ile hema nayo na vyombo vyote vya ibada alivinyunyizia damu vivyo hivyo. Na katika Torati vitu vyote husafishwa kwa karibu vitu husafishwa kwa damu, pasipo kumwaga damu hakuna. Kwa lengo la damu ni kwa ajili ya ondoleo. Mstari wa 13, basi ilikuwa sharti nakala za mambo yaliyo mbinguni sema nakala. Okay, maana yake kuna halisi eh? Good. Nakala za mambo ya mbinguni zisafishwe kwa hizo, lakini mambo ya mbinguni yenyewe yasafishwe kwa dhabihu zilizo bora kuliko hizo. Swala la msingi, mambo gani ya mbinguni yasafishwe kwa dhabihu iliyo bora? Waamini, roho za waliomwamini. Bwana asifiwe. Kwa hekalu ilikuwa ni mfano wa mahali ambapo Mungu anatakiwa kukaa, si ndio? Stefano anasema Mungu hakukaa hapo kwa sababu ilikuwa ni mfano. Mungu anakaa kwenye kitu halisi ambayo ni nani? Ndani ya mwamini, kwa utakaso wa milele, kwa damu ya milele, kwa roho wa milele, kwa ukombozi wa nani? Wa milele. It's not temporary kama wale wanyama. Sawa eh? Unaona tofauti? Mstari wa ngapi tulifika? 23, 23, 24 anasemaje? Kwa sababu Kristo hakuingia patakatifu alifanyika kwa mikono, ndio mfano wa patakatifu halisi, bali aliingia mbinguni hasa, aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu. Tulia kwanza kabla ya 25. Yesu alionekana mbinguni. Naomba nikuulize, mbingu ipi?
Okay. Ili akapasafishi. Naomba niulize swali. Tutumie hizo imagination zilizokuwa nazo zamani. Kwamba Mungu amekaa mbinguni mahali kwenye kiti fulani hivi cha kuzunguka. Sawa eh? Sawa. Naomba niulize swali. Nani alikuwa anachafua huko? Au ndege walikuwa wananyea? Kwa sababu kinachosafishwa ni dhambi, si ndio eh? Okay. Kama uwepo wa Mungu kama hiyo mbinguni amekaa kwenye kiti pale, kiti cha kuzunguka. Unaona, unakumbuka ile picha uliochorewa na nani? Na mashahidi ambao huku kuna kulia kuna Yesu. Na Roho amekaa kushoto, eh? Au Roho amemtoa. Alafu Baba amekaa katikati. Anambia, "Oya nenda huko mwana. Oya mshikaji." Akishaondoka leo mfuate, sawa? Alafu anasema sasa akienda aje na damu. Amwage hapa hapa. Amwage damu hapa. Hapa huko pasafishe huku. Okay, kwa hiyo sasa okay. Swala la msingi. Nani alipachafua hapa? Okay. Kazi ya ukombozi ilikuwa ni kukomboa mbingu, physical place, au kumkomboa mtu? Okay. Okay. Kabla ya ukombozi au kabla ya kuamini, nini kinakuwa kichafu? Mtu. Tuseme kwanza mwamini. Akishakuwa mwamini hawezi kuwa mchafu. Sawa. Kwa hiyo uhai wa Yesu ulitakiwa kusafisha wapi? Kwa mara moja Kristo aliingia wapi akasafisha milele? Ndani ya waamini, ndani ya watu. Alipoingia ndani yao wakaitwa nani? Waamini. Hiyo ndio mbingu ambayo Yesu aliingia. Kwa hiyo mwandishi mwamini ni mbingu ya Mungu. Si ndio? Sinasemaga ni mahali ambapo Mungu amekaa. Au nyewe mnasemaje? Wangapi hapa ni mbingu ya Mungu? Ngoja niseme kirahisi. Wangapi Mungu anakaa ndani yao? Wangapi wanajua Mungu anakaa mbinguni? Wangapi wanajua Mungu anakaa ndani yao? Wangapi wanajua Mungu anakaa mbinguni? Tumia hesabu zako za nini? If A is equal to B and B is equal to C, A is equal to C. Okay. Hakuna mazingira yaliyokuwa machafu Yesu alienda kusafisha. Sisi ndo tumeoshwa. Haleluya. Kwa aliingia wapi? Mara moja. Hiyo ndo ngoja. Watu wengi hawajui nguvu ya dhabihu ya Yesu Kristo. Mtu ambaye anaamka asubuhi anaanza, Baba najitakasa, Baba najitakasa, huyo mtu hajui nguvu ya damu ya Yesu. Hajui. Kwa sababu kwenye Agano la Kale Wayahudi wenyewe wanatushinda. Kwa sababu walikuwa wakipeleka sadaka ya dhambi mara moja, wanahisi kama wako free mwaka mzima. Sisi sasa asubuhi wajitakasa, mchana wajitakasa, na usiku kabla hujalala wajitakasa. Unaamka una hakika uliota nini, unajitakasa. Okay. Yule aliyetoa kondoo kwenye Agano la Kale amekushinda. Haleluya. Mwamini akiamka atakachojua ni kile alichokifanya Kristo. Nimetakaswa, nimeoshwa, ni past. Mara ngapi? Mara moja. Ina nguvu gani? Milele. Za wanyama zikuwa baada ya mwaka inabidi irudiwe. Sawa? Ni kama ligi kuu kila mwaka. Sawa? Ni kama ligi kuu kila mwaka. Haleluya. Lakini unapomwamini Yesu mara moja unapokea ukombozi wa milele. Ukombozi huo unakuwa ni asili yako. Umeona eh? Mstari wa ngapi umefika? 25 anasema hivi. Wala si kwamba ajitoe mara nyingi, sema mara nyingi. Kama vile kuhani mkuu aingiavyo katika patakatifu kila mwaka kwa damu isiyo yake. In fact yeye aliingia kwa damu yake mwenyewe, si ndio? Kama ni hivyo ingalimpasa kuteswa mara nyingi Yesu tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu. Lakini sasa mara moja tu katika utimilifu wa nyakati amefunuliwa azitangue dhambi kwa dhabihu ya nafsi yake. Na kama vile watu walivyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu, kadhalika Kristo naye akiisha kutolewa sadaka mara moja azichukue dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hawa wamtazamio kwa wokovu. Kwa hiyo zungumza Kristo alichokifanya. Haleluya. Mara moja. Sasa kama jana nimekosea, ndio uache kukosea.
Si ndio dawa eh? Kama najisikia ndio uache kujisikia, ulisikie neno la Bwana. Unaongozwa na hisia. Haleluya. Hebu ngoja twende 10 hapo moja. 10:1 hapo cheki. Basi 10:1 Waebrania 10:1. Basi Torati kwa kuwa ni kivuli, sema kivuli. Kwa Torati ilikuwa ni mfano wa picha inayozungumza jambo halisi. Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo, kwa dhabihu zile zile walizozitoa kila mwaka, sema kila mwaka, daima, haiwezi wakati wowote kuwakamilisha nini? Kama ndivyo, je, dhabihu hazingekoma kutolewa? Kwa maana waabuduo kisha kusafishwa mara moja wasingejiona tena kuwa na dhambi. Kwa hiyo kila mtu ambaye anaamka asubuhi anajiona kuwa na dhambi anaishi katika kutokuamini, kwa sababu ndivyo ambao walikuwa wanaishi watu gani? Waliotoa nyama, wasingejiona tena wenye dhambi. Lakini katika dhabihu hizo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka, maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi. Kwa hiyo ajapo ulimwenguni nani? Yesu. Dhabihu inatolewa hukutaka, lakini mwili uliwekea tayari. Sadaka ya kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo, walizotoa kabla. Ndipo niliposema, tazama nimekuja katika gombo la chuo, nimeandikiwa niyafanye mapenzi yako Mungu. Kwa mapenzi ya Mungu ilikuwa ni kutolewa kwa mwili wa Yesu. Actually ilikuwa ni kufa kwa Yesu Kristo. Hapo juu asema dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi hukuzitaka wala hukupendezwa nazo, zitolewazo kama ilivyoamuru Torati. 9. Ndipo aliposema, tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako. Aondoa la kwanza ili kusudi asimamishe la nani? La pili. Katika mapenzi hayo mmepata, sema mmepata. Mmepata utakaso kwa kutolewa kwa mwili wa Yesu Kristo. Mara ngapi? Mara moja tu. Angalia msisitizo ya maneno, mara moja tu, milele, mara moja tu, milele. Haleluya. Angalia, naomba nisome mstari wa 10 na 10. Anasema kwa mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. 11. Na kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi, Agano la Kale, ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi. Asifanyi nini? Lakini huyu anatofautisha 12. Lakini huyu alipokwisha kutolewa kwa ajili ya dhambi, dhabihu ngapi? Moja. Impact yake idumuyo hata milele. Aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Maana yake deal done, case closed, settled forever. Mara hii moja. Kwa hiyo unapoandika waraka kwa kanisa, unaandika kwa watu ambao mara moja walipoamini wametakaswa, wamependwa, wameoshwa, wamekaliwa na Roho, ni uzao wa Mungu. It will never change. Kwa hiyo tunajua kabisa nyaraka hizi maelekezo yake itakuwa ni kwa ajili ya mwenendo wao, sio wokovu wao. Ina make sense? Ina make sense? Hiyo ndio natakiwa uwe nayo ukishasoma haya maneno. Itolewa mara moja. Kwa hiyo Yohana alikuwa anasalimia kwenye introduction na kuandika nguvu na uhakika wa wokovu. Ndio maana akatumia neno milele. Haleluya. Kwa kabla ya kuanza kuwaonya, anawaeleza kazi yake. Anawaeleza kazi ya Yesu hivyo kuwa na nguvu. Naomba mtoe nje kwanza huyo mtoto ili atulie. Alafu mrudishe. Tunaelewana mpaka hapo eh? Tunaelewana mpaka hapo? Yeah. Kwa hiyo sio na mwisho. Kwa ufalme na ukuhani maana yake nini? Nitasema tu kwa kifupi. Utapata muda wa kujifunza ufalme na ukuhani kwa undani. Ufalme na ukuhani maana yake nini? Unaposema ufalme, neno la Kigiriki basileus, basileus ambaye maana yake ni kumiliki au kutawala. Basileus. Basileus inaandikwa B A S I L E U S. Basileus. B A S basi. Sio basilao. Ni basi ya B A S I L E U S, basileus. Maana yake kumiliki au kutawala, ambayo tunaiona kwenye Warumi 5:17. Ikizungumzia tunatawala katika upya wa uzima. Kwa kuwa na uzima wa Mungu ndani yako au kuwa na roho wa Mungu ndani yako ni kufanywa sawa na mtu anayemiliki.
Au unamiliki uzima wa Mungu. Warumi 5:17. Bwana asifiwe. Kawafanya kuwa kuhani. Kwa tunaweza tukasema mwamini anatawala kwa sababu anao uzima wa Mungu, ni asili yake, au kuwa na Roho Mtakatifu. Ufalme wa Mungu sio kuwa na vitu, ufalme wa Mungu ni kufanyika makao ya Mungu. Kwa domain ya Mungu anakuwa mtu. Mungu, ufalme wa Mungu sio kuwa na vitu, ni kuwa na Mungu ndani yako. Kwa mwamini anatawala katika uzima kwa sababu anao uzima wa Mungu. Tunajua maana ya kuwa na uzima wa Mungu ni kuwa na Roho wa Mungu ndani yako, si ndio? Eh? Nimeenda kwa haraka eh? Okay. Ufalme na ukuhani maana yake ni kazi ya Mungu ndani ya mwamini. Nitaelezea sasa. Kwa ufalme na ukuhani usikutishe. Ufalme kwa maana ya kwamba sasa na Warumi 5:17 wanamiliki katika upya wa uzima. Unajua ufalme wa Mungu sio dunia eh? Ufalme wa Mungu ni nini? Roho wa Mungu kwa ndani ya mtu, si ndio? Hata kwenye Warumi anasema, sikumbuki ni Warumi ngapi? Ufalme wa Mungu sio kula na kunywa, bali amani, haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu, si ndio? Yesu alisemaje juu ya ufalme wa Mungu? Akasema ufalme wa Mungu uko ndani yenu, si ndio? Kwa ufalme wa Mungu ni Roho wa Mungu kwa ndani yako, si ndio? Hello? Yeah. Ufalme wa Mungu, Roho wa Mungu kwa ndani yako. Ndio ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu. Kwenye Petro wa kwanza 2:9. I know who I am. Nakumbuka wimbo. Bali ninyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu. Ilikuwa ni mwamini eh? Azungumziwa pale. Bwana asifiwe. Kwa unapozungumza ufalme wa Mungu unazungumzia mwamini. Ndio maana tunapohubiri Injili, ukitaka kupanua ufalme wa Mungu duniani, hubiri Injili. Unajua kwa nini? Kwa sababu Mungu anakuwa na territories nyingi, anakuwa na domain. Kwenye kingdom kuna domain, anakuwa na domain nyingi. Kwa hiyo Mungu unapohubiri Injili ndio namna ya kumuondoa shetani. Namna bora ya kumuondoa shetani. Mtu akipokea Injili, maana yake Mungu anakaa ndani yake, si ndio? Anageuka maskani ya Mungu, si ndio? Anakuwa makao ya Mungu. Kwa ufalme wa Mungu utakuwa unafanya nini? Umeenea. Kuna ule mtindo anasema Mkristo akiwa mwanasiasa, ufalme wa Mungu unazidi kuenea tu. Nani pale amechaguliwa kwa rais, mbunge? John. Akasikia, oh, alichaguliwa mbunge nani? Abdurrahman. Ay. Ufalme wa shetani unaendelea. John anaweza akawepo pale na hajaokoka. Kwa ufalme wa Mungu, kitabu uinjilisti ndio namna bora ya kueneza ufalme wa Mungu. Sawa eh? Sawa. Kwa ufalme wa Mungu ni makao ya Mungu ambayo ni mwamini. Dominion of God. Unatafuta kuona ufalme wa Mungu? Huo hapo. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ufalme wa Mungu ni Mungu kwa ndani yako na wewe kwa ndani yake, ni union, ule muunganiko. Ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ukuhani na ufalme na ukuhani ni kazi ya Mungu ndani ya mwamini. Moja, anatawala kwa sababu anao uzima wa Mungu. Tumesoma kwenye Warumi 5:17. Anatawala kwa sababu anao uzima wa Mungu, ni asili yake, ana Roho Mtakatifu ndani yake. Namba mbili, mwamini ufalme na ukuhani ni kazi ya Mungu kwa maana kwamba namba mbili ni kuhani kwa sababu anawapatanisha watu na Mungu kwa njia ya Injili. Anawapatanisha watu na Mungu kwa njia ya Injili. Kwa tunapohubiri Injili, nisikize, ameweza kuandika, nitakuonyesha kitu. Okay, narudia tena. Ufalme na ukuhani ni kazi ya Mungu ndani ya mwamini kwa maana hizi. Moja, anatawala kwa sababu anao uzima wa Mungu. Si ndio? Uzima wa Mungu ni asili yake, si ndio? Anao Roho Mtakatifu, si ndio? Ina make sense eh? Ndio uzima. Ndio kutawala huko. Sawa. Namba mbili, Ni kuhani kwa sababu anafanya kazi ya upatanisho. Anawapatanisha watu na Mungu. Kwa njia gani? Kuhubiri Injili. Wakorinto wa pili inaeleza vizuri hiyo. Wakorinto wa pili 5:17 hadi 21. Huduma ya upatanisho imetajwa pale. Naomba tusome hapo, sio tukaachwa. Wakorinto wa pili 5 kuanzia 17. Uone ukuhani wetu unaofanya kazi. Anasema zamani nilikuwa nimefundishwa zamani sisi ni makuhani. Kwa maana gani? Tunaweza kaenda mbele za Mungu tunaambia Mungu usipige Tanzania. Nimesimama kama kuhani. Ninakuja kuwapatanisha. Wewe soma hapo patanisho. Ndio mlikuwa mnafanya hivyo eh? Ah, kwa vizuri. Na bado aliendelea kupigwa. Ajali zikizidi bwana baba. Ajali zikizidi naenda mlimani. Baba, punguza hasira. Nasema baba punguza hasira. Baba punguza hasira. Achilia rehema zako. Kumbuka rehema zako. Wewe unajua Mungu ni msahaulifu sana. Nimekuja kukumbusha hapa. Kumbuka rehema zako. Nimekumbuka. Kumbe mimi ni wa rehema. Nimesahau. Basi. Kuna vitu kusoma vibaya unaingia chaka kabisa. Mstari wa ngapi? 5:17. Umefika? Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe ya kale amefanya nini? Tazama yamekuwa mapya. Tafsiri ya haya iko tayari kwa kujua amefanyika mwana wa Mungu baada katika ufufuo wa Yesu Kristo. Anasema lakini vyote vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi. Past aliyetupatanisha, si atakayetupatanisha. Aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Ilisema jambo fulani mwanzo. Kila alichokifanya Kristo ndani yetu inazaa huduma au mwenendo. Unakumbuka hiyo? Kwa hiyo tumepatanishwa na Baba katika Kristo, si ndio? Na sisi tunawapatanisha wengine kwa Kristo. Kwa namna gani? Huduma ya upatanisho. Kwa huduma ya Yesu inazaa huduma ndani yetu. Usisahau hilo eh? Mstari wa ngapi? Yaani mstari wa 19, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akipatanisha ulimwengu na nafsi yake, asihesabie makosa yao, na ametia ndani yetu neno la upatanisho. Kwa huduma ya upatanisho ni nini? Neno la upatanisho. Inafanyaje kazi? Mstari wa 20, basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Kwa kwenda kuhubiri habari za upatanisho ni Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Anawasihi nani? Wale wapokee kupatanisho ambao wamefanyika ndani ya Kristo. Sio sawa eh? Akasema twaomba kwa ajili yenu, kwa ajili ya Kristo patanisho na Mungu. Yeye asiyejua dhambi, hiyo ndio maana ya upatanisho eh? Alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu ili sisi tupate kwa haki ya Mungu katika yeye. Kwa unaenda kuwaambia watu wa kwamba Yesu alikufa nafasi yako kwa sababu ya dhambi zako, alafu ili wewe upate kuhesabiwa haki ndani yake, maana yake uonekane umestahili mbele za Mungu kwa sababu ya Yesu Kristo. Hiyo ndio huduma ya upatanisho. Huo ni ukuhani. Kwa hiyo unapoenda kwenye uinjilisti unafanya kazi gani? Ya ukuhani. Hapo ndo umechukua chetezo cha dhahabu. Hapo ndo umeenda kunuiza, eh? Unaona, eh? Kama makuhani wa Agano la Kale. Kwa makuhani wa Agano Jipya wanavaa, wanapewa utayari wakahubiri. Haleluya. Hawavai dirii za haki kifuani ili wapambane na shetani kwa kufanya hivi. Shetani njoo, nipambane na wewe. Ukirusha mishale nazuia kwa imani. Unaenda kuhubiri Injili. Haleluya. Hivi unajua hamna vita kubwa unayokutana nayo kwenda kuhubiri Injili? Eh? Eh? Niwapa mfano sehemu moja nilikuwa naongea na nani? Unajua kwa mfano wazazi wengine wanafurahisha kweli. Yaani mtoto ameenda chuo kikuu, ameharibika, amekuwa shoga, amekuwa kahaba, amekuwa nini, amekuwa mwizi, analala klabu, anampokea nyumbani vizuri, lakini ni mtoto wangu tu. Ni mtoto wangu tu.
Aende sasa asema nimejifunza ya kwamba Yesu ananihesabia haki kwa imani bila matendo yangu. Alafu anakuta anahubiria watu wengine. Unajua afanyaje? Wewe sio mwanangu. Sikutaki nyumbani. Kafanyeje? Kahubiri haki. Sasa nimemwamini Yesu. Yeye kama anamiliki mtutu, ambe mwanangu usirudie tena. Wewe Injili ni vita mwanangu. Ni war, World War 10. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata kuambia watu waombee injili wanaona kama mzigo. Waambie waombee wapate waume. Hey. Ukianza tu sasa tunaenda kuombea waume zetu, sema waume zetu, utawaita wapo walipo, sema watu walipo, ita. Hey, wewe. Tunaona dada nani aliyekuwa mpole ata vibe, utasikia lisauti anasema, hey, ondoa kila kinachomzuia, naondoa, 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 naondoa. Kama kuna wanawake wanamtazama, wapige upofu na wapige upofu, piga upofu, piga upofu, piga upofu, piga. Hey! Tuombee injili. Miayo. Sasa kuokoka. Yaani hapo ni watu wanakuwa serious, amsha amsha, wapige sasa kila adui anazuia. Utajua dada amesoma taekwondo, kung fu na karate kwa wakati mmoja. Lakini waamini tunajua kazi ya Mungu ya wokovu ni jambo la msingi sana kuliko hata ndoa. Haleluya. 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 Ukiambia furahi kwa sababu Yesu amekukomboa. Sema, ho, na Yesu amewakomboa watu wengi kwenye hili kanisa. Hawezi kufurahi. Waambie mwaka huu wote ambao mko single mtalala. Wasikia furaha. I receive. Shasikia wengine wanasema I receive hapa. Labda tufunge ndoa ya pamoja. Tuwakusanye wakina Beni, wakina Benedikti, alafu tuwafungishe wote kwa pamoja hapa. Wana majina yenye Eben, alafu Ebeneza na Benedict. Yaani nyie ndio mmesimama mlango mnazuia wenzenu. Mko hivi. Watu wanene wamekaa mlangoni sasa. Hata mmekuwa kama Farisayo, wenzao wanataka kwenda mbele lakini mmesimama. Maana wanaogopa kugusa mabinti hapa, maana wale wazee wa kanisa hawajachukua. Wakiona tunaongea sasa, asijakawa kwake. Asijakawa kwake. Malizeni bwana. Au tuwapangie Sumbawanga. Nyewe wawili, mmoja Sumbawanga, mwingine Kigoma. Ili tuwafungulie mabinti na wakaka waweze kuwa na ujasiri. Okay, alani. Da. Tulikuwa wapi? Wala sasa tumechukuliwa hapa. Tulikuwa Ibrania? Hapana, tulikuwa Korinto. Kwa hiyo tumemaliza Korinto pale. Maana haya mambo ya ndoa yameanza kutubeba. Hem, turudi haraka sana. Maana sasa nikwambia watu mmoja juzi, watu wanapenda kusikia habari za ndoa lakini hawaziwezi. Yaani ukianza kuhubiri mapenzi watu wanaamka. Utafikiri watafanya vizuri. Hana hii hadi yani sema namna ya kunani kuishi naye vizuri, Nani, oh, watu kama vile wanaelewa, yani kuna damu zina flow, yani kama mind zinapokea, hata kama walikuwa na usingizi hawalali tena. Utafikiri wameelewa, yani utasikia mbum kimebuma. Wapi? Huko kwenye ndoa. Si hao alikuwa anashangilia. Yeah, baba alikuwa ndipo. Kumbe wakabaki shala. Haleluya. Ndio maana tuache hayo. Kwa hiyo tushamaliza hiyo introduction, eh? Yes. Kwa unaona kabisa introduction ya kitabu cha Ufunuo ina uhakika wokovu. Imejaa hivi tena wokovu wa milele. Iko sealed namna hiyo. Kwa ukisoma kwa jicho hili utakuwa makini kuliko kujibambikia vitu ambavyo sio vyako. Bwana asifiwe. Tumeelewana eh? Sasa tuangalie hizi barua sasa. Barua.